CCM ambayo Mwanri amekuwa si diwani, si nini, si mbunge, si nini. Juzi eti wanamtoa anasema CCM imeweka wapya. Mwanri ni mpya, Mwanri Aggrey Mwanri huyu msanii kabisa. Yani Mwanri anakuwaje mpya? Au ni yale maigizo yake tu. Pima hapo, si nini, hiyo ndio upya huo. Sasa wanafanya recycling. Sasa tulikuwa tufanye mkutano hapa, lakini kwa sababu hizi za mwenge ambao siku tukishika nchi siku hiyo hiyo tunauweka store pale pale, wamezuia tusifanye nini? Tusifanye mkutano. Sasa ikabidi mimi nikajua haya mambo ya hayapo tena. Nika nimepanga ratiba yangu. Kuna mzee wangu mmoja sijamuona muda mrefu, na tunaondoka kwenda Dar kwenye kesi na mambo mengine ya nchi. Sasa tukaenda kusalimia wazee. Tumefika pale jana jioni, naambiwa bana utakwenda Musoma kusalimia watu. Sasa inakuwaje hapa mimi ratiba tayari ipo ya wazee, naenda kuona wazee na wamechinja mbuzi. Sasa nimeenda pale tangu saa 12 kuinuka subiri. Ye. Jamani, mimi mniwie radhi kwa niaba ya wale wazee. Sipendi kabisa. Mimi ni mtu kwanza sitaki bureaucracy. Bureaucracy ni nini? Kwamba ningetaka nipewe taarifa siku, ningesema kwa nini hamjanipa taarifa mwezi mzima uliopita? Mimi siko hivyo. Mimi jambo linaweza kufanyika sasa hivi, nina nafasi, twende tukalifanye, liishe sasa hivi. Kwa nimepewa taarifa jioni jana, leo nimesema kwa sababu nilikuwa nimewapangia wale wazee, lakini kama ni kazi ya chama tutaifanya hata usiku, na nimekuja hapa. Kwa hiyo natambua kuna wale watu mlikuwa mnaenda Musoma, na mimi ni mwalimu, na sio mwalimu wa kawaida, mwalimu wa psychology. Nimesoma education psychology, nimesoma human psychology. Najua mtu akichoka, hata ukimwambia mambo mazuri yatakuwa yanapita hapa, yanatokea kule. Na mimi nataka nikae na akili zenu, sio miili tu. Sasa kwa sababu mmechoka, wakina mama wanawaza kwamba wakapikie watoto. Sasa mimi sitaki niongee sana. Je, mnielewe tu. Tunaweza tukaongea hapa, tukaongea vitu havisikilizwi. Uongo kweli? Na itakuwa mambo ya ajabu sana. Sasa nitaongea kwa dakika 10 tu ili watu muwahi. Sawa sawa? Kwa hiyo mniwie radhi, nimeona ni muhimu niliseme hilo. Nimewasikiliza. Nataka niwapongeze watu wote wa Chadema Family. Na nitachangia kwenye vile vikundi vyote shilingi 50,000 50,000 vyote. Kwa hiyo mtaratibu katibu wangu aratibu namna ambavyo tutachangia vile ambavyo viko active, lakini vile ambavyo viko active, nikisema active maana yake nini? Viko hai. Sasa kama kile cha kina Makenji cha mkoa kiko hai kweli? Na ni kwa nini nimesema hivyo na ninawapongeza? Hii ndio namna ya kujenga chama. Hii ndio namna ya kujenga nini? Nimeona kuna kikundi kina watu 552. Tawi. Sio ni tawi? Chadema Family si ni kwenye tawi? Ina watu 552. Nyingine ina watu 222. Nyingine ina watu si 300, nyingine 100. Alafu nyie watu mnasema oh, tuna shida ya kiwanja. Yaani hizo Chadema Family zilizosomwa hapa si 4 zina wanachama 1000 na kitu wanatoka hapa Musoma, hapa hapa. Sasa kumbe hatuna shida ya resource, kwa sababu watu ndio fedha, watu ndio rasilimali kubwa kuliko zote. Tukisema watu 2000 ambao mmesoma hapa 2000 si hatujagusa Chadema Family zote ambazo ziko 52. Watu 2000 tujiwekee malengo kwamba kwa mwezi mmoja Kila mtu atafute shilingi 10,000. Kuna mtu anashindwa kutoa shilingi 10,000 kwa mwezi mara moja? Yupo ambaye atashindwa kabisa? Basi akope hata wakati mwingine asubiri mavuno kama ni mkulima, au asubiri akienda kuvua ziwani akipata hiyo 10,000. Lakini tuiwekee malengo kwamba lazima tupate shilingi 10,000 kwa ajili ya kujenga ofisi ya chama. Watu 2,000 mnazungumzia milioni 20. Hamjanunua uwanja nyie? Hivi mnanielewa vizuri ninachosema nyie? Wangapi wanaelewa ninachosema? Kama mna Chadema family 52 zina wanachama minimumly 100 100, au ni watu wangapi? 5,500 na kitu, si ndio? Wakichanga 10,000 10,000, milioni 50 na kitu. Wakichanga 5,000 5,000, milioni 20 na kitu. Hapa Musoma hapa Chadema ina wanachama wengi hapa, wanaoipenda Chadema ni wengi kuliko wanaoenda kusali Jumapili wa Katoliki. Uongo kweli? Kwa eneo la Musoma hili. Uongo kweli? Kwa sababu kuna wanachama wa Chadema ni wa KKKT, kuna wanachama wa Chadema ni wa Sabato, kuna wanachama wa Chadema ni Waislamu. Kwa hiyo Chadema ndio ina watu wengi hapa Musoma kuliko hata madhehebu ya dini. Uongo kweli? Kwa hapa mjini. Lakini kwa nini makanisa, kwa nini misikiti wanajenga ofisi, wanajenga makanisa, wanajenga vigango? Ni kwa sababu they are very serious na ukombozi wa kwenda mbinguni. Je, sisi tuko serious kwa kiwango hicho na maisha yetu hapa duniani? Kwa sababu cha kwanza, ili uende mbinguni lazima ujiandae kwa maisha ya duniani hapa. Juzi nilifurahi sana nilipokuwa kanisani. Sisi wa Sabato ndio huwa tunahubiri eti mambo yote haya yatapita. Mchungaji wangu amesema neno moja zuri sana, na mimi tunasema nimeriboro. Kuboro nini? Kuazima. Nitalitumia kila sehemu, kwa sababu mimi ni mtu ninayezungumza kuhusu economic emancipation. Sema economic emancipation. Mnanisikia? Mimi ni mwalimu, nataka tuwe pamoja. Sema economic emancipation. Mimi ni mtu nayehubiri kuhusu ukombozi wa kiuchumi, na nimechagua kwa mwanasiasa ambaye nitatumia muda wangu kujielimisha, kutafuta taarifa na kueleza watu wetu namna ambavyo ujinga wa CCM na viongozi wao umewaweka kwenye matatizo makubwa ambayo yanaweza kutatulika kwenye nchi hii. Watu wanakufa, watu wanakosa maji, watu wanakosa barabara kwa sababu ya ujinga na ubinafsi na upendeleo na kutokujitambua kwa viongozi walioko madarakani kwa miaka 65. Ndio maana tuko hapa na nitaeleza. Kwa mimi nimechagua kuzungumza kuhusu ukombozi wa kiuchumi unaokuhusu wewe, kwa sababu mimi sijatoka mbinguni, nimetoka kwenye familia ya kawaida. Watu tuliosoma nao wanajua mimi sio Mesia kama Yesu. Wanajua Heche ni mtu tulikuwa naye, tunatembea naye umbali mrefu wa miguu. Nikaja Musoma sekondari, nikatoka, niko hapa. Wanachadema mmenipa hii heshima. Lakini kuna wenzangu ambao pengine walikuwa na akili kuliko mimi, baba zao hawakuwa na uwezo wa kuwasukuma kama babangu alivyonisukuma wakapata elimu niliyoipata. Kwa kumbe mimi niko hapa sio kwa sababu mimi nina akili nyingi, ni kwa sababu mimi nilipata fursa ambayo wengine hawakuipata. Kumbe hao watu serikali ingewatengenezea fursa, baba zao wawe na uwezo, pengine wangekuwa na uwezo mkubwa kuliko mimi. Sasa mimi nataka mtoto wako wewe aje awe rais wa nchi hii. Inawezekana. Tunataka kama ulikuwa unalala kwenye nyumba ya majani, mtoto wako arudi awe daktari bingwa, alipwe vizuri, akujengee nyumba nzuri, useme mtoto wangu alisoma. Na fursa ya elimu itatolewa na serikali, usiambiwe na mtu mwingine. Kama serikali ni ya kipuuzi ambayo inaleta mitaala ya Juma na Roza, Juma na Roza wanapika wali, mama yake Juma ameenda kusenya kuni, Baba yake Juma ameenda shambani. Maswali, Juma na Rosa walikuwa napika nini? Ugali A, B dagaa, C wali. Akiweka C wali tiki. Baba yake Juma alienda wapi? Alienda kucheza mpira, alienda shambani, akiweka shambani tiki. Hiyo sio elimu, hiyo ni takataka. Wakati huo mtoto wako anafundishwa Juma na Rosa, mtoto wa mzungu wa Australia ambao hawana madini, wanafundishwa namna ya kuchimba madini wakiwa kwenye elementary stage, kwenye hatua ya chini sana. Wanakuja kumiliki mgodi wako, mtoto wako anaendesha bodaboda, anazungumza Juma na Ali. Ndio maana watoto wenu hawawezi kutengeneza hata spoku ya bodaboda, hatuwezi kutengeneza hata toothpick. Sio kwa sababu hatuna akili. Ni nini tulichofundishwa tulipokuwa shuleni? Wazungu wanasema garbage in, garbage out. Takataka ikiingia itatoka takataka, akili ikiingia itatoka akili. Musoma, mnanielewa? Musoma, mnanielewa? Tunataka kubadili nchi hii. Lazima tufanye kazi ya hiki chama kwa bidii kama tunavyofanya kazi ya kutaka kwenda mbinguni. Narudia, lazima tufanye kazi ya hiki. Huu ujinga mnaoambiwa kwamba maisha mazuri tutaenda kukaa kuyaona mbinguni, hapana. Mchungaji wangu wa Kisabato alisema juzi, sisi wa Sabato tunasema yote yatapita, nyumba na magari vitapita. Akasema hivi, ni kweli vitapita, lakini vikiwa vinapita vipitie kwako. Sawa? Siku hivi vitu vitakapopita na wewe uje uhesabiwe miongoni mwa yule vilivyopitia kwake. Ni rafiki yangu Sanuki la muongo. Hivi sije vikawa vinasema tu eti vitapita, vinapita kwa kina Heche, vinapita kwa kina Abduli wa Samia. Na wewe vipite kwako. Tulipaswa hapa, tunazungumza hapa viongozi, magari yamepaki hapa yanasubiri muende nyumbani. Na it's possible, inawezekana. Inawezekanaje Singapore isiwezekane Tanzania ambayo ina kila kitu? Inawezekanaje? Nimemsikia Kaki hapa anazungumza. Kwa hiyo ndugu zangu, tujue hiki chama tutakijenga kwa nguvu. Na unity is power. Umoja ni nguvu. Tunaelewana vizuri? Martin Luther aliwaambia watu weusi, na mimi namwambia pia Samia na wengine na sisi wote, we must learn to live together as brothers or we perish together as fools. Narudia, we must learn to live together as brothers or we perish together as fools. Yaani kwamba lazima tujifunze kuishi pamoja kama ndugu. Ndugu yako akipata tatizo si ni la kwako? Si ndio? Kaka yako akiugua utakuja hapa? Utaenda kumuona kwa sababu una uchungu nao. Kaka yako akitekwa si utaumia? Kwa lazima wanachadema na Watanzania tujifunze kuishi pamoja kama ndugu. Tatizo lako ni tatizo langu. Tatizo la Fikiri ni tatizo lako. Tatizo la mzee Kaki ni la kwako, ni la kwangu. Au tusipoishi hivyo, tujifunze kwamba tutaangamia pamoja kama wajinga. Narudia, tujifunze kuishi pamoja kama ndugu ili tujikomboe. Au tuache kujifunza kuishi pamoja kama nguvu, kama ndugu, tuangamie kwa pamoja kama wajinga. Ushawahi kuona nyumbu wanavyoangamia porini? Unakuta grupu la nyumbu lina nyumbu 10,000. Simba wanne wanaingia kwenye grupu la nyumbu 10,000. Nyumbu wanakimbia, wanajichagulia, wanashika nyumbu wanne wale. Kama walivyokuja simba wanne, wanajishikia nyumbu wanne.
Hebu jiulize, nyumbu 20 tu wangeamua kugoma kati ya simba wanne, wangeshika pale kitu? Wangeshika kitu? Hiyo inaitwa fools, fools, wajinga. Kwa hiyo na sisi tukiona anatekwa Polepole wa CCM tuseme huyu hanihusu, ni mimi sio CCM. Kesho utatekwa wewe, kama walivyoona wanatekwa wakina Mdude Nyagali, wakina Ben Saanane, wakina Polepole wakiwa madarakani, tunalalamika, wakasema sisi tunaendesha V8. Leo Polepole amefikiwa. Jana nimeambiwa kijana mmoja anaitwa Bakari Kazungu kutoka Tanga amekuwa akijirekodi kwenye mitandao tu, anazungumza kuhusu CCM kwamba CCM fateni maadili ya chama chetu. Ni mwana CCM. Anasema Mwalimu alisema Watanzania wote ni ndugu, sitatumia cheo changu si nini. Ahadi za mwanatano zile ziko ngapi? 10. Wale waliowahi kupita CCM, mimi sijawahi kupita, lakini nazisoma. Mimi najifunza kwa kusoma mambo mengi. Ahadi 10 za mwanatano, sitatumia cheo changu si na nini kwa manufaa yangu. Kama leo tunavyojua, mtu ni Rais Samia, mkwe wake waziri wa tawala za serikali siku na mitaa huko, mke wa yule mkwe wake, mtoto wake, yani mtoto wake wa kumzaa, naibu waziri. Sasa hicho kikao cha nchi, kikao cha familia. Heche akisema hilo wanataka eti waniwinde, waniumize. Nimesema nini kibaya hapo? Kama mnaona ni jambo baya msifanye, kwa sababu ukiwa kiongozi, jambo unalofanya sirini, una imani hata likitoka nje huna aibu. Ndio maana mimi hawa wanaozungumza zungumza si wananijinga tu, mimi sijai kuwajibu kwa sababu najua ni rubbish. Na wengine wanasheria wetu watashughulika nao, watalia milio hujawahi kusikia duniani hapa. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, you must be clean. Kwa nini unateua mkwe wako? Tukisema umeteua mkwe wako, tutatekwa wewe. Kama walivyoona wanatekwa wakina Mdude Nyagali, wakina Ben Saanane, wakina Polepole wakiwa madarakani, tunalalamika, wakasema sisi tunaendesha V8. Leo Polepole amefikiwa. Jana nimeambiwa kijana mmoja anaitwa Bakari Kazungu kutoka Tanga amekuwa akijirekodi kwenye mitandao tu, anazungumza kuhusu CCM kwamba CCM fateni maadili ya chama chetu. Ni mwana CCM. Anasema Mwalimu alisema Watanzania wote ni ndugu, sitatumia cheo changu si nini. Ahadi za mwanatano zile ziko ngapi? 10. Wale waliowahi kupita CCM, mimi sijawahi kupita, lakini nazisoma. Mimi najifunza kwa kusoma mambo mengi. Ahadi 10 za mwanatano, sitatumia cheo changu si na nini kwa manufaa yangu. Kama leo tunavyojua, mtu ni Rais Samia, mkwe wake waziri wa tawala za serikali siku na mitaa huko, mke wa yule mkwe wake, mtoto wake, yani mtoto wake wa kumzaa, naibu waziri. Sasa hicho kikao cha nchi, kikao cha familia. Heche akisema hilo wanataka eti waniwinde, waniumize. Nimesema nini kibaya hapo? Kama mnaona ni jambo baya msifanye, kwa sababu ukiwa kiongozi, jambo unalofanya sirini, una imani hata likitoka nje huna aibu. Ndio maana mimi hawa wanaozungumza zungumza si wananisema mzee, hayo mimi sijali, kwa sababu ni wajinga tu, wamehongwa, wanaongea ujinga tu. Mimi sijai kuwajibu kwa sababu najua ni rubbish. Na wengine wanasheria wetu watashughulika nao, watalia milio hujawahi kusikia duniani hapa. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, you must be clean. Kwa nini unateua mkwe wako? Tukisema umeteua mkwe wako unakasirika. Kama ni jambo baya, kwa nini umelifanya? Kama ni jambo zuri tunapolisema, kwa nini ukasirike? Hivi nyie mnanielewa? Kama umefanya jambo zuri, kumteua mkwe wako ni jambo zuri, kwa nini Heche akisema umeteua mkwe wako, kwa nini unakasirika? Unasema nimekutukana. Hapo nimetukana nini? Kama asingekuwa mkwe wako, sema sio mkwe wangu. Kama yule mtoto sio wa kwako, sema sio wa kwangu. Lakini kama ni wa kwako, mimi nilichosema ni ukweli. Kuna wengine hawasemi, Wanasema pembeni pembeni, mimi nimesema hadharani. Unajua iko hivi, unaweza ukawa na nguvu ukatisha watu wote kabisa wakaogopa, ukawaambia hiyo nyumba ni gari, na wote wakawa wanasema ile ni gari, ile ni gari, wanaimba, lakini ukweli ile ni nyumba. Hata kama wote wanasema ni gari, hata kama hakuna anayesema ni nyumba, lakini kwa Mungu inabaki ni nyumba tu. Kwa hiyo hata kama unatisha watu wote wakakuambia kile unachotaka kusikia, kama sio ukweli, sio ukweli. Hata wakikwambia wanalia, sio ukweli. Kwa ndugu zangu, jambo hili lililofanyika la Chadema Family ni zuri, tuliendeleze. Na mimi naunga mkono, tuunganishe wanachama zaidi, na tuna uwezo. Na kwenye hilo ninawaomba wanachadema mjifunze kwamba ukombozi wa nchi hii tutauleta sisi wenyewe. Amezungumza hapa mwenyekiti wetu wa jimbo, anasema makamu nipewe magari matatu. Ukweli ni kwamba hata magari mawili ninayotumia ni ya kwangu, sio ya chama, kwa sababu hiki chama hakina fedha, hakina ruzuku hata shilingi 100. Na walijua hiki chama kisipokuwa na ruzuku kitakufa. Hakifi. Tuna wanachama, tuna nguvu. Shida tulionayo kwenu sio mimi niwe na magari matatu. Tunapaswa kila wilaya iwe na gari, na actually sio gari, iwe na magari. Sisi tuna wanachama milioni 8. Wanachama milioni 8 na wapenzi wetu na wapenzi ambao wanatuunga tu, wanapenda Chadema, hawana kadi, wanafikia karibia milioni 15. Tukisema kila mtu awe anajitolea kwa mwezi shilingi 1000, tutakuwa kwa wanachama milioni 8 tunazungumzia shilingi bilioni 8. Bilioni 8 kwa mwezi. Hiki chama tangu kiwepo, ruzuku tuliowahi kupata kubwa sana ni milioni 300 ya serikali. Kwa hiyo tunaishia kipindi hiki tulikuwa tunapata 117. Sasa tukipata bilioni 8 mzee, hii CCM watapata pa kuweka mguu? Narudia, watapata pa kuweka mguu? Tuache bilioni 8. Tuseme wanachama kati ya milioni 8 wachange watu milioni 1 tu. Watu milioni shilingi 1000 ni bilioni 1. Basi tuseme msichange hao milioni 1, tuseme watu 500,000 wajitolee elfu mbili mbili, shilingi 2,000, sio 20,000, 2,000 ya Kitanzania kwa mwezi ni bilioni 1. Nani hapa akitoa shilingi 2,000 kwa mwezi ataishiwa mafuta ya kula nyumbani kwake kwa sababu ya shilingi 2,000? Wangapi mnachanga sasa hiyo hela? Na usinyoshe kwa uongo, hata kwenye ile ya chama nyosha ambao wametoa ile ya baraza kuu tu. Nyosha tuone. Ya baraza kuu wangapi mmetoa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tuko hadi watu 30. Humu tuko watu zaidi ya 800. Wamechanga watu sera. Kwa sababu gani? Hatujawa serious kama tunavyo tafuta ukombozi wa kwenda mbinguni. Ndio maana nilianza kusema lazima tuwe serious. Kuna watu hapa mnaenda kanisani hamtoi sadaka. Sasa mwenyekiti, watu wako hawa hapa. Baraza kuu tu shilingi 1000 hawajatoa. Na sio nyie, wala msijisikie vibaya. Nataka niwaoneshe kwamba Watanzania hamjawa serious na hii kazi. 1000 ya baraza kuu hawajatoa. Wengi kuliko waliotoa. Wengine kwa kupuuzia kwamba 1000 kwani ni kitu gani, itasaidia nini? Mbona ni ndogo sana? Kuna watu wametoa shilingi 200, 300. Naomba yule kijana aliyetoa shilingi 300 aje hapa. Chale, naomba aje hapa. Mungu akubariki sana. That is the spirit that we need. Spirit tunayohitaji ni ya Bwana Chale huyu. Mungu akubariki, njoo bwana. Na mimi nitakupa shilingi 100,000 bwana. Nitakupa shilingi 100,000. Huyu bwana kabla sijaondoka nitampa shilingi 100,000. Ametoa shilingi 300. Huyu bwana. Angalia na hali yake. Shilingi ngapi? 300. Ametoa kila alichokuwa nacho. Haya bwana. Tulia pale, nitakuona kabla sijaondoka.
Fikiria tukiwa na spirit hiyo. Kuna watu kwenye mtandao wa simu amekopa Songesha, pengine sio mwanachama wa Chadema, amekopa Songesha akatuma kwenye Chadema shilingi 200, shilingi 300. Na mimi hizo ndio message ambazo nimekuwa nikiripost na kuzisambaza, shilingi 300, kwa sababu shilingi 100 yako ina make a difference. Sasa ukisema atatoa Kaki, Kaki naye anasema mimi nisipotoa atatoa Ngoto, Ngoto naye anasema nisipotoa atatoa Chacha Heche, Chacha Heche anasema asipotoa atatoa Mwembe, Mwembe atatoa Bwana Makenji. Mwisho wake wote hatujatoa. Kwa usianze kutuambia kwamba fulani atatoa. Kuwa sehemu ya mabadiliko unayotaka kuyaona. Badilika kwanza wewe. Ndio message yangu kwenu. Wewe kwanza. Wewe, wala usifikirie mwingine. Wewe umefanya nini? Wewe mwenyewe kabla hujaenda kwa mwingine. Oh, tumeitisha mkutano. Nilikuwa nasubiri watu wajae ndio niende. Huyu uliyekuwa unasubiri aende kabla yako ni nani? Eti nimechungulia nikaona watu hawapo nikasubiri wajae jae. Jamani, mnanielewa vizuri lakini? Mnanielewa vizuri? Vinginevyo tutatwanga maji kwenye kinu miaka mingi. Sisi uongozi uliopo kwa sasa ni uongozi wa upinzani wa kweli. Tutasema nyeupe kwamba ni nyeupe, tutasema nyeusi kwamba hii nchi haiwezi tena kutolewa hapa ilipo na watu kama kina Samia Suluhu Hassan. Haiwezekani. Wala msijadanganywe. Hata malaika akiwekwa mle haiwezekani. Nchi imegota. Na tukiacha hii nchi itakwenda shimoni, tunaona itagawanyika into pieces. Na tukisema ukweli huu wanatuchukia. Ngoja niwape tu takwimu kidogo. Sisi watu wa mkoa wa Mara, mbuga yote ya Serengeti iko mkoa wa Mara. Yote. Ziwa liko mkoa wa Mara. Dhahabu ya Tarime iko mkoa wa Mara. Dhahabu ya Buhemba imechimbwa imeisha, na nyingine zipo maeneo mengi tu. Watu wake ndio nyie. Potential iliyoko mkoa wa Mara ni kila mtu kuishi kama anaishi Ulaya. Yaani kila mtu unapaswa, yani wewe ni maskini tunakuhurumia, unatakiwa uone paki Prado kama ile nyumbani kwako. Tunasema huyu ana kaprado kamoja. Hapo wengine wana 10, 20. Ndio potential iliyopo hapa. Niwaoneshe tu kwenye utalii. Nchi hii kwa mwaka tunaingiza watalii, hao ni rekodi ya watalii wa ndani, kwa sababu hata mimi nikikatiza hapo na gari naenda Arusha na rekodi mtalii. Mnanielewa vizuri? Yaani ukifika pale getini wakikuandikisha, hata yale mabasi ya Kimoti kwa yanayoenda Arusha na wale wanaandikwaga kama watalii kwa sababu wamekatiza mbugani. Ukivuka Nabi Gate ukiingia ndani humo wanakuandikisha kama mtalii. Kwa mwaka inaingiza watalii pamoja na hao tuliotaja milioni 1.5. Milioni 1. Kenya inaingiza watalii milioni 7.9 kwa mwaka. Musoma, mnanisikia? Hivi mko hapa? Kwamba Tanzania nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika nzima, wa pili duniani, wenye theluji, wenye maajabu, wenye theluji na mbuga ya wanyama pale pembeni, inaingiza watalii 1.5 million a year. Kenya haina mlima Kilimanjaro, inaingiza 7.9 tourist millions a year. Nchi ambayo ina Selous, mbuga ya Selous ina square kilomita 46,000. Nchi ya Israeli inaingia mara mbili ndani ya Selous na kubaki change. Musoma, mnanisikia? Nchi ya Rwanda ni ndogo kuliko mbuga ya Selous.
Ina square kilomita 26,000. Selous ina square kilomita 40,000 na kitu. Tuna mbuga ya Selous, tuna Mikumi, tuna Katavi, tuna Manyara, tuna Ngorongoro, tuna Serengeti, Ruaha na nyingine zipi nimezisahau, Tarangire, si na nini. Tulikuwa tunaimba mbuga za wanyama Tanzania, si ndio? Sasa ukichukua mbuga zetu za wanyama zote ukiziunganisha kwa pamoja zinazidi nchi ya Uganda, Rwanda, Burundi ukiziunganisha kwa pamoja. Mbuga zetu za wanyama ni kubwa kuliko hizo nchi tatu. Kwamba sisi tunaingiza watalii 1,500,000, Kenya inaingiza 7,900,000. Nchi ya Rwanda inaingiza watalii milioni 5.5. Rwanda ambayo ni ndogo kuliko mkoa wa Kagera. Rwanda ina mbuga ambayo ni kama ka kijiji, ina sokwe mtu tu, inaingiza watalii milioni 5.6, sisi 1.5. Na nikisema watalii mtu utasema wananihusu nini? Iko hivi, kuna kitu kinaitwa tourist visa. Sema tourist visa. Visa ya mtalii anapokuja kwenye nchi yako, kuna karatasi analipia inaitwa visa ya kumruhusu kuingia kwenye nchi yako. Tukubaliane kwamba mtalii alipe shilingi dola 100 100 tu. Dola moja kwa watalii milioni 1.5, hizo ni dola za Kimarekani milioni ngapi bwana Ngoto? Milioni 1, piga dola 100 mara milioni 1.5 ni dola 150,000, sio? Sio 150,000, milioni 10 na dola milioni 150. Kweli ni 150? Hapana, piga vizuri bwana. Hebu tuone ni zero ngapi? Hesabu vizuri. Dola milioni 150. Nimesema hivi watalii hawa wako milioni 1.5. Yes, mara dola 100. Dola 1.5. Dola 150,000 mara shilingi 2,560. Hebu nisaidie, 2,660 mara 2,660. 2,660 dola. Bilioni ngapi? Bilioni 3.9. Sasa bilioni 300 bilioni, yes, bilioni 399 za Kitanzania kwa visa tu. Huyo mtu bado hajarara, hajaingia akachukua chumba hotelini, hajanunua chakula hotelini, hajakodi gari ya mtalii. Huyo mtalii akiingia, ukiacha visa, ukiacha ndege atakayopanda ndani ya nchi, ukiacha hoteli atakayolala, ukiacha amebrashi kiatu, ameona kakinyago amenunua, huyo mtalii anaweza kukuachia kwenye nchi yako mpaka dola 1,000 au 2,000 kutegemeana na siku atakazokaa. Akinunua chakula, hiyo hela ikiingia kwa mwenye hoteli, hela imetoka Ulaya imekuja kwa mwenye hoteli, yule hoteli amenunua mboga kwa yule mama anayelima mboga, kwanza anayeuza sokoni. Yule anayeuza sokoni ameagiza bodaboda amfuatie kwa yule anayelima. Yule anayelima akipata hela ananunua sukari kwenye duka lako. Wewe ukipata hela unanunua kitanda kwa huyu mama. Kumbe basi hela imetoka Ulaya imekuja imezunguka na imetengeneza uchumi kwetu. Nyie watu wa Musoma mnanielewa vizuri? Wangapi wanaelewa ninachosema? Nyosha mkono. Sasa twende vizuri. Hiyo inaitwa multiplier effect. Sasa kama ungekuwa na watalii milioni 3 au milioni 4 au milioni 5, kama tulikuwa tunauza mboga za shilingi milioni 10, kumbe tungeuza mboga za shilingi milioni 30. Kwa hiyo Kumbe wazalishaji wameongezeka zaidi. Mnanielewa vizuri? Kumbe watoto wanaokwenda shule wameongezeka zaidi. Kama watu waliojenga kutokana na utalii ni 10, sasa wakija watalii milioni 1.5 watajenga watu 20. Hao watu 20 watanunua mfuko wa simenti Bamburi. Bamburi inalipa kodi serikalini. Kwa kama serikali ilikuwa inaajiri walimu 20, itapata fedha zaidi, itaajiri walimu 40, watadabo kwa sababu mapato yameongezeka zaidi. Mnanielewa vizuri? Sasa kama mna serikali hakuna barabara, nani anakuja kwenye nchi ambayo hakuna barabara? Na unatengeneza dikteta asiyefanya maendeleo. Juzi niliwaambia warau madikteta ambao wananchi wanaweza kuwavumilia ni madikteta wanaoweza kufanya maendeleo. Wewe unateka watu, unaua watu. Wakati barabara, mimi nimepita barabara ya kutoka Makutano Sanzati, ilianza kujengwa si mwaka 2015, tangu Jiwe afe haijawahi kuendelea hata kipande nukta moja, na wale watu wameondoka barabarani. Uongo kweli? Nasema uongo? Sasa wewe unataka kuteka watu, unatisha watu, wakati hata maendeleo hakuna. Hakuna. Niambie, mtu aniambie ni mradi gani unaendelea hapa mkoa wa Mara, uwe wa maji, uwe kwa siku hizi ambazo nimekuwa hapa, hakuna hata mradi wa kipande cha barabara unaendelea. Nasema uongo? Watu wanaenda halmashauri kula fedha, wanarudi nyumbani jioni. Kama hivyo wamekimbiza Mwenge, Mwenge unaenda kuzindua guest house. Mwenge baada ya kuzindua miradi ya maji, miradi ya hospitali, Mwenge unazindua guest house. Pesa za nchi zinawekwa mafuta ya magari mabilioni, wanaenda kuzindua guest ya Heche. Na mimi naenda kujiandikisha, nimejenga guest house, njoo mnizindulie. Wananipanga kwenye kitabu mwakani. Gari ya serikali iwekwe mafuta, maelfu ya magari yaje kunizindulia Heche guest. Hiyo ni nchi ndugu zangu. Hivi mnanielewa vizuri? Haya. Kenya nimewaambia watalii 7.9. Hebu piga kwa hesabu zile zile. Kwa Kenya inaingiza fedha za utalii mara 6 zaidi ya sisi, ambao tunawazidi vivutio karibia vyote. Sisi tuna maajabu 7 ya dunia, Ngorongoro, ambayo wanaita is a human cradle, a mankind cradle. Yaani wanaamini pale Ngorongoro, Olduvai Gorge, ndio ametokea binadamu wa kwanza duniani. Hii ni nchi iliyobarikiwa ndugu zangu. Ni nchi pekee Mungu ameipa Tanzanite duniani. Hivi mnaelewa maana yake hiyo? Yaani dunia, dunia lote hili Mungu akasema nyie peke yenu ndio nawapa Tanzanite. Alafu mnakaa mnasema tunamwachia Mungu. Mungu amekupa kila kitu. Mungu alipokuwa anawaambia wakina Yakobo wana wa Israeli aliokuwa anaongea moja kwa moja kwamba piganieni ardhi yao, mbona hakuwaambia achieni Mungu? Si taifa hilo la Israeli mnaita taifa teule? Si kuna watu mnaamini hivyo? Wamewahi kumwachia Mungu pale kupigania ardhi yao? Kwa hiyo nyie ndio mwachie Mungu. Achieni Mungu. Yaani Mungu amewekea dhahabu hapa, badala mfanye maamuzi ya kupigania katiba, mpate elimu ya watoto wenu, mmiliki madini yenu, eti mnajidanganya eti tunamwachia Mungu. Hakuna Mungu ana kazi hiyo. Mungu amekupa ardhi uipiganie kwa kuweka viongozi ambao ni sahihi. Na utawala huu umeshafitinika. Kama ilivyokuwa utawala wa Sauli, utawala ulipoondoka kwenye mikono ya Sauli na Mungu akampaka mafuta Daudi, ilichukua miaka 25 Sauli yuko kwenye kiti, lakini utawala ulishaondoka kwake. Akawa anamuinda Daudi. Ikafika sehemu, kwa wale mnaosoma Biblia, Daudi alimkuta mpaka kwenye pango anamuinda, akakata shuka lake lile. Si kuna watu mnasoma Biblia hapa? Akamwambia mfalme, mimi sio mtu mbaya, ningetaka kukuua, mimi nimekukuta pale. Akachukua sio na kibuyu na mkuki wake, kitu kama hicho, si ndio? Yes. Utawala umeshatoka. Utawala wa nchi hii tangu Lissu alipopigwa risasi, Mungu akamlinda. Alishataka Lissu ndio atuongoze kwenda kwenye nchi ya ahadi.
Ndio maana alimsimamisha. Nyie ambao mnatakiwa kumsaidia viongozi, ili Lissu atupeleke kwenye nchi ya ahadi, sisi wasaidizi wake ndio tunamwangusha Lissu. Leo yuko ndani mwaka mmoja na miezi 4. Tumeogopa hata kusema kwenye vijiwe, tunaogopa hata kuandika kwenye Facebook, hata kuchangia chama mnaogopa. Alafu mnasema tuko nyuma yako. Mnafanya nini nyuma hapo? Mnafanya nini nyuma hapo? Kwani nani haogopi kufa hapa? Nani hana watoto? Hata mimi na watoto. Lakini nimesema sitaki kuogopa. Nimekaa mstari wa mbele, tubadilishe nchi hii, tusonge mbele kwa pamoja. Tusonge mbele kwa pamoja. Na inawezekana. Inawezekana. Hakuna muujiza unaoweza kufanyika. Misri inaingiza watalii milioni 19. Nilikuwa napiga kama mtalii mmoja atakuwa anaingia analipa shilingi dola mia moja mia moja ya visa tu kabla hajalala hotelini, hajafanya nini. Misri wataingiza dola bilioni 1.9. Dola bilioni 1.9 ukizibadilisha mara 2600 unazungumzia trilioni 5.3. Bajeti ya Tanzania ni trilioni 62. Kwa hiyo kwa kulipa visa tu watalii wanaoingia Misri kwa mwaka, watalii tu wanaoingia Misri kwa mwaka kwa kulipa visa tu ni 10% ya bajeti ya Tanzania. 10% of our total budget ya kwetu. Hii nchi hatuhitaji miaka 5, tupeni miaka 2 tuibadilishe. Tuna akili. Miwili tu, tukishindwa mtuondoe. Miwili tu tutakuwa tumeweka mfumo, tutaingiza watalii kuliko nchi yoyote kwenye dunia hii, kwa sababu tuna vivutio bora. Tutakuwa tunapata pesa kwenye utalii, tutazalisha kwenye kilimo, hatutaagiza hata chembe moja ya samaki. Nchi hii inaagiza samaki kutoka nje ya nchi. Watu wako hapa kando kando ya ziwa wanakufa na umaskini. Tunatoa bilioni 700 tunaagiza samaki kwa mwaka. Unahitaji uwape watu wako keji. Si mnafahamu keji? Uwawekezi wani maji Mungu amekupa. Tena mnaenda kwenye nchi ambazo zinazalisha samaki kwenye mabwawa. Wewe Mungu ameona huna akili, ngoja nikupe hata ziwa. Penye miti hapana wajenzi. In abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji wajinga wana kiu. Watu wetu ni maskini, umaskini wa kutengeneza. Tukisema hayo wanataka kutuua. Tumekosea nini? Tunasema tupe nchi, tutawapa keji, samaki hazitanunuliwa nje ya nchi. Hizo fedha zinazotolewa kwenda kununua samaki nje zitakuja kwa watoto wenu, watajenga nyumba nzuri, watanunua magari, watasoma pazuri. Tunaagiza mchele. Mwalimu Nyerere alijenga shamba lilolizungumza bwana nani. Miaka 65 baadaye naambiwa shamba lilojenga Mwalimu limewekewa miundombinu, liko ziwani. Hata kuweka lile shamba lizalishe mchele. Mchele ni siku 90, ni miezi 3 ndugu zangu. Miezi 3.
What are the ingredients for a good life? It starts with your wellness. Having partners who root
Maji unavuna, unaingiza maji kwa sababu una maji, husubiri tena mvua ya Mungu, unapanda tena. Pale kwenu shamba lile lingekuwa linavunwa mara 4 kwa mwaka. Kungekuwa na vijana zaidi ya 100,000, wengine wanaendesha matrekta, wengine wanapaki. Tumeweka viwanja vya ndege pale vinachukua mpunga, ndege za cargo zinashuka kule Bugwema, zinachukua mpunga zinapeleka kwenye nchi zinazopigana vita huko. Sisi ndio tungekuwa tunawalisha. Na sisi eti tunasubiri ngano inatoka Ukraine. Ukraine tumeagiza ngano mwaka jana ya dola zaidi ya milioni, pesa za Kitanzania bilioni 800. Tunaagiza ngano. Mwalimu Nyerere alitenga shamba kule Basotu la kulisha nchi nzima ngano. Unapoagiza ngano, unaagiza mafuta ya kula, unaagiza samaki, unatoa pesa ya mama aliyeenda shambani miezi 6 kwenye nchi yako ndio akavuna.
Unaipeleka Ukraine kuagiza ngano. Andazi linaliwa kule kwetu Kemakorere. Pesa inatoka inaenda kwa mtu wa duka aliyenunua ngano. Yule ile hela inatoka hapa inaenda kwa Azam aliyetengeneza ngano. Azam anachukua hizo pesa anazipeleka Ukraine kuagiza ngano. Sisi tuna mashamba. Watu wetu hawana ajira. Ni kweli kwamba nchi hii hakuna nafasi za ajira? Ajira zipo. Tatizo ni wajinga wachache wanaotutawala kwa mabavu. Na kiongozi mzuri hawezi kulinda cheo chake kwa gharama ya damu, analinda nchi yake kwa gharama za damu. Nchi yake kwa gharama, anasema mimi nitajitolea maisha yangu kwa ajili ya nchi yangu. Huyo ndio kiongozi mzuri, sio mtu anayelinda cheo. Mimi nafanya hii kazi, ndio maana hakuna mtu ananitisha. Nataka nifanye kazi hii hata kwa siku moja tu. Kama watanitoa wanitoe, lakini watu waje waseme Heche alipokuwa hapa alisimamia kitu fulani kikasogea hapa na pale. Kiongozi anayeogopa kufanya maamuzi na kusema ukweli kwa sababu anaogopa kuwaudhi watu, anaogopa kukosea, anaogopa kuchukua maamuzi, huyo hafai kuwa kiongozi. Na ndio tatizo tulilonalo, tatizo la kufurahishana. Tunataka tupeleke nchi hii pale Mungu alipotaka iwe. Hii ni nchi ya Mungu, sio nchi ya Samia Suluhu Hassan na familia yake. Ni nchi ya Mungu, na sisi wote hatujaalikwa kwa barua. Kuna mtu amealikwa hapa, amepewa mwaliko kwamba njoo Tanzania? Tumezaliwa hapa, lazima rasilimali za nchi yetu zitunufaishe wote. Nani hapendi kulala sehemu nzuri hapa? Anyoshe mkono. Nani hapendi maisha mazuri? Anayependa kulala njaa akiugua asitibiwe vizuri, nani yuko hapa? Kwa nini wao wakatibiwa Ulaya wakati wanatuambia hizo hospitali zinazojengwa ni nzuri? Kwa nini? Watu wa Musoma, fungueni macho. Hii kazi mimi mwenyewe siiwezi, tunataka tuifanye wote. Viongozi wajibikeni. Hivyo vyeo mnavyopewa, si katibu wa wilaya, si ni, jiulize kwa mwezi umetenga mara ngapi kukaa vikao vya chama. Wewe unayejiita mwenyekiti wa tawi umefanya kazi ya chama mara ngapi? Umeingiza wanachama wangapi? Kuweni kama wainjilisti, nendeni gongeni hodi kwenye miji ya watu. Mimi ni mtu wa Chadema, nimekuja hapa nataka kukusajili uwe mwanachama wetu, na namba yetu ya chama ni 0744 44 69 69. Changia chama shilingi 1000. Nani atakukatalia? Nasubiri tu Heche aje, njoo kwenye mkutano wa hadhara. Mkutano wa hadhara ni mashambulizi yale yanayofanywa na ndege. Israeli ikifanya mashambulizi na ndege, kuna wanajeshi wanaenda chini wanaitwa infantry. Infantry wanaotembea kwa miguu ndio wanateketeza kule. Wanakuta kama mtu ambako kanapumua pumua, wanamalizia na singe. Infantry. Huwezi kushinda vita kwa mashambulizi ya ndege. Mkutano wangu mmoja utakaofanya hapo Nyasho, hata ujai vipi, hauwezi kushindisha bunge hapa. Nyie viongozi wa Mgaranjabo, mnafanya nini na wananchi? Uadilifu wenu ni nini? Mtu anatakiwa akikuona ni mtu unayefanana na Chadema, sio mtu ambaye mtaani una tabia mbaya, huaminiki, ukipewa umewahi kuwa mwenyekiti wa mtaa unaiba hela za mtaa. Huwezi. Huwezi. Ndio maana mimi Tarime pale nikibisha hodi hivi, haki ya Mungu hakuna mtu akunishinda ubunge pale. Haki ya Mungu kabisa. Kwa sababu nilipewa miaka hii na ni watu wachache. Watu wanakupa udiwani, unapiga kazi, wanakuamini, wanakuelevate juu. Sio mchezo mzee. Mara nyingi unapewa udiwani unaharibikiwa pale pale. Yaani hatukujua huyu ni mtu wa aina gani, Mungu tusamee. Na mimi ndio maana kwa kazi zangu nimekuwa katibu wa tawi wa Chadema Sauti, nikawa mwenyekiti wa vijana, nikawa diwani, nikawa mjumbe wa kamati kuu, na hapo nikawa mwenyekiti wa kanda, na nyie mkanipandisha kwa sababu mnaona mienendo yangu sijawahi kubadilika. Ukiniona leo ni yule niliyekuwa jana, na nayo yasema leo sijawahi kubadilika. Na wengine ambao wanijui wanakasirika, wanasema sio anamsema Samia. Kuna mtu sijawahi kumsema mimi. Mimi nimemuwasha Magufuli akiwa anapita nyasi zinatetemeka. Amekuja jimboni kwangu ananitisha, nikamwambia Mheshimiwa Magufuli, mimi ni mbunge, nisikilize. Utaki, chukua maiki yako kaa nayo huko.
Sasa leo nisiseme ukweli kwa sababu gani? Ho, anamsema Samia. Ukifanya mabaya nitakusema tu. Mimi ni kiongozi wa upinzani. Kama unataka timu ya kukuimbia mapambio na kukuabudu, si unao wa kutosha? Sisi haikutoshi kukuabudu na kukuimbia. Praise and worship team. Mimi am not a part of that. Mimi sio kiongozi wa kuimba na kuabudu mapambio. Mimi naimba na kuabudu kwa Mungu, sio kwa binadamu. Unao wa kutosha huko bana. Hauna chukiaga eti hata mwandishi wa habari ananiambia, kwani hujaona kitu kizuri ambacho eti wewe huwa nachukia maswali ya kijinga. Najua huyu ni mwandishi au ameokotwa tu mpiga picha. Hivi eti nyie hakuna kizuri ambacho mmeona kwa CCM? Si waseme wao. Kwani mimi ni mtu wa CCM eti niwasemee eti kuna kizuri wamefanya? Huyu tuulize mambo, nyie mtapeleka wapi nchi? Tukuchambulie, tutafanyaje tusiagize furniture? Haiwezekani kwenye nchi ya misitu, nchi ya 4 kwa misitu duniani, tunakalia viti made in China. Toothpick zinatoka China. Tutatokaje hapa kama hatuzalishi? Mwalimu Nyerere atuachie kiwanda hapo cha Mutex, Musoma Textile Industry, pale niliposoma pale. Kilikuwa kinaajiri watu wangapi? Maelfu ya watu. Ajira za watu zimekufa, kiwanda kimefungwa. Uongo? Ni magodauni ya Wachina. Watu waliokuwa pale, analipwa hela, anajenga nyumba, anamlipa fundi, fundi ananunua dagaa kwako, hiyo ajira pyu. Nimemsikia kaki anasema jineri alizoacha mwalimu pyu. Viwanda vya maziwa pyu. Sisi tunaagiza maziwa mpaka kutoka Rwanda. Maziwa ya Inoro kutoka Rwanda. Na mimi ni mfugaji wa ng'ombe, si mnajua? Na sio mfugaji mbabaishaji yani. Maziwa lita moja kwa wale tunaouza viwandani, da miliki ananunua kwetu shilingi 1000 na kitu, 1000 au 1200. Ukiwa na lita 1000 kwa siku unazungumzia milioni 1.2 kwa siku. Kwa mwezi tuna uwezo wa kupata milioni 30 kwa maziwa. Sasa jiulize, ng'ombe, mimi na ng'ombe shambani kwangu anatoa lita 25 ya maziwa. Wewe unaagiza maziwa kutoka nje. Ukichukua wakina mama wawili kama walivyofanya Rwanda, wakina mama na familia moja, ukawa unazipa kwa mfano pale Iringa, Musoma na nini, ambapo mtu anaweza kuwa na eka 5 na maji yapo, akajenga nyumba yake, ukampa ng'ombe wawili tu wa maziwa ambao anaweza kutoa minimum basi atoe lita 30 30, 15 15, auze shilingi 1500. Maziwa ni shilingi ngapi hapa kwa lita? Shilingi ngapi? 1400. Basi sema uuze 1000 moja. Ina maana hii familia inapata shilingi 30,000 kwa siku. Hiyo familia kwa mwezi inapata shilingi 900,000. Unajua maana yake hapo? Hii familia inaweza kujenga nyumba, hii familia inaweza kusomesha mtoto, hii familia itanunua vidonge bila kuomba. Uongo kweli? Na unasema wewe tumekupa ng'ombe leo mama fulani. Akizaa mtoto yule wa ng'ombe ni wa serikali, wewe unabaki na yule ng'ombe tu mwenyewe na maziwa. Yule ng'ombe akishazaa anachukuliwa anapewa huyu mama, yule ndama. Ndio Rwanda wamefanya hivyo, na familia nyingi za vijijini kule Rwanda watu wana ng'ombe wanakamua maziwa. Sisi tunaagiza maziwa kutoka, halafu wanasema umaskini, wanawaambia mpaji Mungu, ili muamini kwamba Mungu amemuumba Heche tofauti, Mungu amempendelea Heche, ndio maana ana gari, ana nyumba nzuri. Wewe Mungu hajakupa. Wanawapa na methali nyingine, aliyekupa wewe ndio ameninyima mimi. Si ndio ujinga huu mnaaminishwa? Nasema uongo kwamba Mungu huyu huyu Mungu ana upendeleo? Yaani Mungu huyu wanakuambia mwenye nacho. Hayo ni maneno ya kijinga kabisa. Anayetunyima uchumi kwenye nchi sio Mungu. Mungu angetaka tusio na uchumi, isingekuwa nchi pekee yenye Tanzanite duniani. Angetunyima, angetuweka jangwani.
Hata wale wa jangwani amewapa mafuta. Mungu angetaka tusiwe na mali, asingetufanya tuwe nchi ya tatu kuwa na dhahabu. Mungu angetaka tusiwe na mali, asingetupa ziwa. Kitendo cha kuwa na ziwa tu na maji, huo ni utajiri, kwa sababu ziwa litamwagilia mimea, utapata utajiri. Ziwa linatunza samaki, huo ni utajiri. Mungu angetaka tuwe maskini, angetuweka ziwani hapa? Angetuweka hapa? Angeenda kutuweka Misri kule jangwani, na wao wametuzidi. Kwa ndugu zangu, amkeni tukafanye kazi ya chama. Changieni chama, kisimamieni chama na kijengeni chama. Nitakuja kwenye mkutano wa hadhara, viongozi watawaambia, na mimi nina hamu sana ya kuzungumza hapa Musoma. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Sitaki kusafiri usiku. Nilitaka kuongea dakika 30, nimeongea saa moja. Kumbe sijui kupanga muda vizuri wa mazungumzo. Mungu awabariki. Andika namba ya simu ya chama ili kila mtu akitoka hapa utume mchango. Kama una Airtel tuma kutoka mitandao mingine kwenda Voda. Kama una Tigo tuma mitandao mingine. Changia chama. Tunaelewana? Haya, 0744 44 0744 44 69 69 0744 44 69 69. Kila mtu ahakikishe ametuma mchango wa chama, na jipe jukumu la kila mwezi kutuma mchango wa chama. Hapo tutabadilisha nchi hii. Haya mambo ya vitisho, sisi zinaundwa tume, si nini, aliyesababisha matatizo haya anajifahamu. Hakuna sababu ya kutumia fedha za Watanzania eti kwenda kuchunguza kilichotokea. Walioua wanajulikana. Uongo kweli? Waliopiga wananchi risasi wanajulikana. Waliosema hakuna nywinywi wala nywinywinywi wanajulikana. Aliyesema na aliagiza jeshi miezi 6 kabla ya uchaguzi, anasema naagiza jeshi lijiandae. Jeshi linajiandaa kufanya nini siku ya uchaguzi? Jeshi lina mahusiano gani na uchaguzi? Aliyesema na aliagiza jeshi lijiandae, hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi, anafahamika. Hakuna sababu za kutumia fedha za Watanzania eti kuchunguza. Inafahamika kwamba wanaoiba uchaguzi ndio waliosababisha na ndio waliowaua Watanzania. Hiyo tume ya Chande iliyosema eti watu wanatekwa kwa sababu ya mapenzi. Polepole alitekwa kwa sababu ya mapenzi gani? Nyie mtakubaliana na ujinga huo? Hatutakubali. Sawa sawa ndugu zangu. Ninawashukuru Musoma. Kajengeni chama. Tukutane siku ya mkutano. Haya. Peoples! Haiwezekani. Peoples! Peoples! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Niruhusuni niondoke. Kuna wale ambao walikuwa wanataka kuchanga pesa ya moja kwa moja tone tone hapa ili tuipeleke pamoja na hii. Hiyo sio ile ya kwenye simu, ile utatuma tu. Haya, kama kuna mtu ana 1000, 2000, kwa haraka njoo. Njoo, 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 tunaenda. DJ.